Maimuna, wewe imesha kutokea hivyo pia katika unyanyasaji huu anaongelea kaka Albert?
Ehe.
Mhm.
Aha, hebu tuelezee.
Kusema kweli, kama alivyosema yule dada Zawadi, pia hayo yote yanatokea kwa Tanzania na pia si wa Tanzania tu peke yake, hadi mataifa mbalimbali pia yanatokea hayo mambo.
Mm. Mhm.
Ehe, hayo mambo yapo tena, si yani yanafanyika sana Uarabuni.
Wewe amekutokea yapi?
Mi alonitokea sa huyo mtoto wa mama huyo alikuwa ananifanya, yani kama alikuwa anataka kimapenzi, alafu mimi nilikuwa sitaki.
Mhm.
Ehe, mimi nilikuwa sitaki kufanyiwa nini hicho kitu, ananilazimisha bwana, mimi wewe ndo hivyo nakupenda, si hivi na hivi na hivi, lakini anaongea Kiarabu, lakini mtu unajua anapotaka kimapenzi unafahamu nini anachokitaka.
Mhm.
Mimi nikamwambia sitaki. Basi sawa, utaona nitachokufanyia. Ushanifahamu? Nikamwambia haya.
Mm.
Yaani hivyo hivyo kila siku, maana nilikuwa tunatoka zetu, tukitoka pale kuchora tunaenda zetu nyumbani kwa yule madam, kuchora piko.
Ah, wewe kazi yako ilikuwa ni kuchora piko. Mhm.
Tukitoka zetu pale tunaenda kulala kule kwao kule, anakuja kutuchukua na gari. Basi hivyo hivyo, kuna siku nikamwambia huyo tunaokaa naye hapo mwenzangu tunaofanya naye kazi huyo.
Mm.
Nikamwambia bwana, kuna kitu mimi kinanitatiza, huyu mtu ananisumbua sana.
Mm.
Akanambia, wewe achana naye, wewe umekuja hapa kufanya kazi, fanya kilichokuleta, nafanya kinachokuhusu. Kuanzia leo kule basi usio unafanyaje, unaenda. Nikamwambia sawa, basi mimi kuanzia leo nitalala hapa ofisini.
Mm. Kwa hiyo ukienda kuchora piko unarudi zako ofisini.
Pale pale ofisini unakuwa unalala pale pale ofisini.
Ehe. Mhm.
Nikamwambia sawa, basi mimi nitakuwa nalala hapa ofisini kwa sababu kule siendi tena. Yule mama pia alikuwa mkali mkali pia, na yeye akija pale anatubwakia tu ovyo. Kufanya kazi mnafanya kutwa nzima, alafu hampumziki kutwa nzima mikazi mnafanya, kula kwenyewe kwa shida.
Mm.
Kula mnakula kwa shida, kutwa nzima mnafanya kazi, mgongo shuti unauma na hampumziki. Kutwa mzima mnachora watu. Hiyo kulala kwenyewe sasa.
Na yeye ndo analipwa mkichora watu.
Hiyo kulipwa mashaka.
Mm.
Tena ni mashaka makubwa hiyo kulipwa, hampati pesa.
Mm.
Hampati. Mkipewa labda pesa yenyewe hata sijui mnapewa yani du, mashaka kweli.
Wewe unakumbuka hata ni kiasi gani ulikuwa unapata labda kwa kukumbuka tu kwa jumla jumla, labda 10,000, 50,000, laki,
Wewe
Sijui labda hata niseme shilingi ngapi.
Mm.
Hiyo pesa yenyewe si ya kutosha.
lakini sio ya kutosha.
Mm.
Si ya kutosha. Maana manyanyaso yamezidi.
Kwamba uwezo ukamshawishi hata mtu atoke sasa hivi aseme kwamba nikienda Uarabuni nitapata pesa. Kwa hiyo hakuna pesa kule.
Hamna pesa.
Hakuna.
Hamna pesa, upati pesa.
Na wewe Mm.
Zaidi ya kuzurumiwa tu, unazurumiwa. Pesa zote anachukua huku maajenti.
Ah, kwa hiyo agent wa Tanzania anachukua hela.
Anachukua pesa huku.
Na wewe ulivyorudi, okay, mlivyorudi agent umemwona, hata Zawadi, mlivyorudi agent wenu mmemwona na kutaka kuuliza pesa zetu ziko wapi?
Kiufupi mimi hela yangu ilivyochukuliwa niliambiwa kabisa, ajenti kasema tukupokonye kila kitu, ikiwezekana hadi nguo zako ulizotoka nazo huko tukupokonye, usirudi na kitu chochote.
Na hao maagent ni wa Tanzania.
Wajenti wa Tanzania, yani baada mimi kugoma, kwa sababu mimi nilikuwa nawasiliana na babangu, baba hebu mpigie huyo ajenti mwambie mimi nataka kurudi. Babangu mkali kusema ukweli. Akachukua simu akampigia ajenti, mimi nataka mwanangu arudi kwa sababu yeye si upo huku, gharama inakuwa ndogo ya simu, mimi nataka urudi. Nataka mwanangu arudi. Kwa hiyo mwanangu asiporudi tutajuana mimi na wewe. Akawa anamkolomea, kwani mimi kwani nimekupeleka wewe? Si nimempeleka mwanao? Mimi ndo nitajuana na mwanao. Tena usinisumbue maneno mengi. Sababu babangu alichomwambia, sikujui, unijui. Nakupa wiki, naomba mwanangu arudi. Asiporudi mwanangu nakutoa kwenye mtandao.
Wanaogopa sana mitandao.
Asa alivyosikia na kutoa kwenye mtandao, yani muda huo huo baba alikata simu, alimpigia akawa paka nataka kulia. Nisamee baba, mwanao hata wiki hairudi, siku tatu haifiki, siku tatu tu anarudi.
Anarudi.
Yani naomba unisaidie, siku tatu tu mwanao anarudi. Naomba unisamee sana baba, nisamee, kwa sababu wale maajenti wanatafutwa sana na serikali. Yani wanatafutwa sana na serikali.
True.
Siku tatu tu anarudi mwanao. Ndio akapiga simu ofisini, nishawaambia watakukatia tiketi, na hata hivyo kuna mtu ambaye anakuja kuziba pengo lako, wewe ndio ufanye nini?
Kwa na kweli baada ya siku 3 kweli kwa umerudishwa.
Urudi.
Nikamwambia sawa, lakini mimi nachotaka urudi. Kwa hiyo baada ya kumkolomea yule na kumwambia baba, maana aliniambia babako simwambie utarudi, lakini ningechelewa. Kwa hiyo alivyoona nimemwambia baba ndo akatokea hasira akamwambia mpokonyeni hela zake zote.
Kwa hiyo passport yako walikurudishia ile ya Batuli urudi nayo.
Pasipoti nimerudishiwa, nimerudi nayo kusema ukweli.
Na kule ulikaa muda gani kwa ujumla toka umetoka hapa na kwenda kule mpaka kurudi?
Kule nimeenda, yani nimekaa miezi 9.
Miezi 9.
Lakini unapokuwa kule ofisini unapokutana na watu mbalimbali, kuna mdada ambao wa Uganda lakini anajua Kiswahili. Akaniambia vumilia. Kipindi hicho nimerudi pale na miezi 5 ofisini. Maana ofisini niliendaga mara moja kwenda kushtaki hawanipi mafuta nini nini, afu nikaondoka kwa bosi. Ndio akaniambia vumilia mpaka miezi 9, una uwezo wa kurudi kwa nauli yako. Yaani mkataba miaka 2, lakini kama emergency miezi 9 kwa sababu kule hakuna mtu anayeweza kukaa.
Na mnavyofika kule sasa, kwa mfano mnavyopokelewa, mnapelekwa ofisini, mnapelekwa kwenye ofisi yoyote ya kiserikali ya kule kwamba mtambulike kama wafanyakazi?
Amna. Yaani kule kwa sababu unakuwa hujui huku. Kule unaenda tu ofisi ya hiyo ya Waarabu, na ofisi zenyewe unakuta zingine hazijasajiliwa, hazijulikani. Ndio hivyo hivyo tu wanafanya kuibua. Kwa sababu mpaka ninavyosikia sasa hivi ofisi yao imefungwa.
Ubalozi wa Tanzania.
Ubalozi wa Tanzania upo. Nilipokuja kujua kama kuna ubalozi wa Tanzania, nilikutana na mwenzangu naye akaniambia kuna nyinyi mbona Tanzania mna ubalozi? Ubalozi wa Tanzania upo. Na baada tukawa tunasikia sikia ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Tanzania, nikapata zile namba za ubalozi wa Tanzania. Nilipopata zile namba za ubalozi wa Tanzania nikamwambia huyo agent napiga simu ubalozi wa Tanzania. Kwa hata kama kupiga simu ubalozi wa Tanzania ndo tunaogopa. Mimi siogopi na Mwarabu yoyote haogopi ubalozi wa Tanzania. Kwa sababu Mwarabu yani labda ukifanikiwa kutoroka kwenda ubalozi wa Tanzania unafanikiwa. Hela zako zote zinarudishwa, nguo zako zote unapata, kila kitu cha kwako.
Safi.
Hata kama hujakaa miaka 2, unalipwa hela yako yote ya miaka 2 kwa ule bosi wako wa kwanza alokupeleka. Anakulipa hela yako yote miaka 2, anakukatia tiketi na unarudi hata kama umekaa miezi 9, miezi 8.
Ubalozi unasaidia kusema.
Ubalozi unasaidia.
Ubalozi unasaidia Watanzania.
Ila sasa kujua kama kule kuna ubalozi, labda uanze kujua tangu huku na namba zao utoke nazo tangu huku. Lakini kama ukienda kule unakuwa hujui, kwa sababu wewe unakaa ni mtu wa kukaa ndani tu.
Okay. Na ubalozi na wenyewe, na ubalozi hawajui kama na ninyi mpo.
Ukitoka nje ya fence umeenda kumwaga matakataka. Hawajui kwa sababu hatupitii ubalozini.
Ni kweli.
Okay.
Ehe, hawajui. Lakini kama unakuwa unajua ubalozini, yani kwamba umepata mtu toroka, ukishatoroka njiani, yani njiani unapata enda kwenda kupanda taxi, usichukue hata dakika 5 hujapata gari. Ukichukua hata dakika 5 hujapata gari, mtu hata akikuona akikupiga simu, akikupiga mtu kwenye simu, akituma kwenye mtandao, hata kutakutoroka tena unashindikana. Au ukikuona hata kukukamata, wanaenda wanakubaka, wanakuua.
Okay.
Wapo waliobakwa, wapo waliouliwa.
Unawajua kesi za mauaji ziko nyingi huko.
Za mauaji. Yani kuna mdada mmoja anaitwa, yani sijui jina lake, ni mtu wa Uganda. Kakaa pale yani kama bado wiki amalize miaka 2 aondoke kwao. Bosi wake akaa anamwambia, wewe unatembea na mume wangu, mimi natembea na mumeo, mimi. Wewe siku zote ukuniambia huu unakaribia wiki kumaliza kuondoka nyumbani, unaniambia mimi natembea na mumeo.
Siku zote
Sio kweli, mimi sitembei na mumeo. Ndio nishakwambia natembea na mume wangu. Yule mama huyo akaondoka. Baada alivyoondoka, kumbe kuna watu ambao alopangana nao kuja kumzuru yule dada. Sasa dada kakaa kaenda nyumba ya jirani. Kuna mfanyakazi wa Tanzania akawa anaongea naye. Yaani beti mimi natembea na mumewe siku zote nilizokaa hizo, asiniambie kuniambia leo. Kesho kuta mimi nataka kuondoka, mama mbona ananianzia kigundu, anaongea wanavyojua wenyewe kwa sababu sisi nilipata taarifa kwa kupitia Mtanzania mwenzangu. Basi ndio yule mama kumbe alivyoondoka, yule Mtanzania akamwambia wewe tulia tu wiki tu hiyo, omba Mungu utafanya nini utaondoka.
utaondoka.
Kule yule mama alivyotoka huko nyuma wakaingia watu. Hawajulikani watu wa aina gani. Dada baadaye wakamtoa kolomeo.
Jesus.
Baada alipomtoa huku kifuani kulikuwa wazi, sijajua huku chini. Kifuani kulikuwa wazi. Wakamtoa na kolomeo. Baada alipomtoa kolomeo lile, ndio yule mama akajifanya karudi, yani kama kashtuka fulani, yani yule mtu kafanywa lile tukio. Akaanza kutoa nini? Kutoa taarifa.
Taarifa.
Kutoa taarifa hadi polisi wamekuja pale, wakawa wamemkagua polisi na wakaangalia kolomeo. Yani hapo unapoona rohoni kabisa kuna tobo unaingiza mkono. Kabisa mkono unapita wa mtu. Tobo ni kubwa, yule mtu wamemuua.
Okay.
Hasa kuchukua maelezo, yani kwamba kuna mdada ambaye alikopo yani mfanya bosi wake jirani yake pale. Ndio yule dada haba huyu ana mtu wake wa karibu, ndio yule dada sasa akaanza kufanya nini?
Kueleza
Kuelezea yale ambayo alomkuta yule dada, paka kaenda akamwambia, ambaye mimi katoka kwangu sasa hivi, lakini nashangaa sasa hivi nakuja kukuta matukio kama haya hapa. Na kule uruhusiwi kuzagaa hata mtaani, kule uendi dukani, uendi hivi. Kwa hiyo hata kama unanyanyasika ndani, huwezi kujua, mtu hawezi kujua jirani kama unanyanyasika.
yanafanyikia ndani.
Ila Mwarabu kama Mwarabu anajua kabisa kama mtu fulani ananyanyasika.
Anafa yuko ndani.
Kama yeye roho yake, yani utakuta mwingine kidogo roho yake anakuwa ana roho mbaya, lakini ile kwa sababu Kila mtu ana manyanyasaji yake. Yaani kule hauishi kwa raha hata siku moja. Kila mtu ana unyanyasaji wake.
Okay.
Tukirudi kwa Maimuna.
Lakini unajua kabisa kama fulani anateseka, unajua kabisa kama mtoto fulani anateseka.
Maimuna, ulivyorudi Tanzania, ulirudi na hela zako zote na maswali mawili.
Hapana.
Hela zako na passport ulioenda nayo, ulienda na jina la Maimuna au jina lilikuwa ni tofauti?
Jina lilikuwa tofauti pia.
Na wewe pia kesi hiyo hiyo
Kesi hiyo hiyo.
Jina ulilotumia kule kwenda lilikuwa jina gani?
Hadija.
Adija.
Hadija. Na hela zilifanywaje
Pesa bwana mimi sijapata. Hizo pesa nilikuwa nazo mimi ni pesa za kwangu tu, nilikuwa naeka mwenyewe kidogo dogo ndani nazificha, wale walikuwa hawajui.
Na wewe ulirudi kwa wewe mwenyewe kutaka au ilibidi utoroke?
Ilibidi nitoroke na mimi, sio kwa kutaka. Maana yale manyanyaso yamezidi.
Passport ulipataje?
Nilirudishiwa pasipoti.
Walikurudishia.
ofisini?
Walinirudishia pasipoti.
Na agent aliyekupeleka wewe ndio huyo aliyempeleka?
Zawadi hapana, tofauti.
Wewe agent yako ulimpata wapi?
Mimi ajenti wangu au maajenti wa mtaani tu hatuwajui, tunachukuliwa huko Tanzania tunapelekwa huko, hatujui tunapoelekea, ndio hiyo njia tu, sometime ndo unaenda. Lakini kwa kusema ndo labda ndo utaenda huko, ndo wa Tanzania mkienda huko labda ndo utapata pesa, hamna pesa, maisha magumu.
Sasa wewe huyo agent nataka mimi kujua hapa, wewe ulimpataje kwanza safari yako? Alikutafuta au mtu alikupeleka kwake?
Yaani unajua sisi wanadamu mnapokaa kila mtu anazungumzia stori yake, mwingine anazungumzia hivi, mwingine anazungumzia maisha, mwingine anazungumzia hivi. Hasa katika kukaa siku bwana, mimi nikasikia bwana Uarabuni kunatakiwa watu wa kuchora chora piko, Waarabu wanatakiwa wa nini wa Tanzania nachora.
Unachora huko, kwa hata huko uliko umetoka kuchora. Aha, okay.
Basi nikamwambia mbona mimi naweza na hiyo kazi naiweza. Akanambia sawa, ngoja kuna mtu nikuunganishie. Basi nikakaa, baada ya wiki akanambia yule mtu bwana akapatikana. Tukaenda zetu mpaka kwa yule mtu, akanambia unaweza? Ndio naweza. Akaanza kunifanyia mipango kama alivyomfanyia nani Zawadi, kama hivyo alivyosema Zawadi, jinsi ya kutafuta pasipoti, kufanya hivi kufanya hivi, ndio alikuwa ananifanyia mipango.
Hapo wewe uko Kigoma sasa au uko wapi?
Hapana, mimi mzaliwa wa Dar es Salaam, ila huko Kigoma nimeenda tu kutembea tu mara moja, sio kwamba ndo kwetu, hapana.
Kwa okay.
Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam, kwa Kigoma nimeenda kutembea tu.
Kwa hii process ya passport ya kwako wewe ilifanyika, ulienda mwenyewe pale nani uhamiaji?
Uhamiaji kama alivyozungumzia huyu da Zawadi, jinsi mnavyotafuta ile pasipoti, sio kwamba ndo wewe ndo unaikwa kile kipaumbele, hapana. Sometimes wewe kama unaikwa nyuma, afu kuna sehemu nyingine kama ndo unapelekwa ndo chambo, itabidi uende wewe.
Sawa. Ambayo ilikuwa mwaka gani ya kwako?
Mwaka huo wanaosema yeye 2017, mwaka mmoja.
2017. Okay. Na
Ulivyokwenda ikawaje sasa wewe? Yaliyokukuta huko ulivyofika pale, story yake yeye ni kama ya kwako. Umeenda ofisini ukaletewa mtu, au kwa sababu ya kuchora kidogo ni tofauti, manake huyu alikuwa ni kazi za ndani, wewe mchoraji.
Mimi mchoraji.
Sasa inakuwaje? Huyo madam alikufuata, huyo bosi wako sasa wa kule.
Alitufuata pale airport na alitufuata mwanaume na mwanamke, wakatuchukua kama hivyo, ndo sema labda ndo mtapitishwa ile sehemu za nini taxi, sijui mpitishwe zile sehemu ambazo wanajua hapa mkipita mnaweza mkatoroka. Wanakupitisheni zile sehemu ambazo hamzijui na wala hamna taxi wala hamna nini, kusema labda itatokea matatizo mtaondoka. Basi tukachukuliwa tukapelekwa mpaka huko ofisini. Tumepelekwa ofisini tukakaa pale, ndo kama hivyo, mnaulizwa mmekula, mjala, mnapewa vyakula. Siku ya pili yake tukachukuliwa tukapelekwa kwa huyo nani, huyo madamu huyo mwenyewe alikuja kutuchukua tena.
Mlikuwa wangapi?
Sisi tulikuwa kama watatu sijui hivi, kati ya watatu, ila Mtanzania tu mmoja.
Ambao ulikuwa ni wewe.
Tukachukuliwa tukaenda zetu, tukakaa kule, akatufahamisha fahamisha. Siku ya pili yake tena, yani kama siku ya tatu yake ndio tukachukuliwa tukaenda kufanya hiyo kazi hapo.
Ni saluni au nyumbani kwa mtu?
Yani saluni. Tukachukuliwa tukaenda kwa tunaenda kufanya hapo kazi. Tumekaa pale, yani ule mama anakwambieni, ndo tulifika pale akawa anatuanza kutuelekeza jinsi ya kufanya kazi, sijui hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi, kuchora shingapi. Sie tukamsikiliza.
Tukaanza na kazi, tukaanza kuchora watu. Sasa hiyo katika kula napo ndo mtihani.
Chakula mlikuwa mnanyimwa.
Chakula tulikuwa tunanyimwa, hatupewi chakula.
Na hapo mlikuwa wangapi hapo kazini kwenu?
Tulikuwa wanne.
Wanne, ambao ni mataifa mbalimbali.
Mataifa mbalimbali. Tulikuwa wanne.
Lakini sasa wateja wanavyokuja mlikuwa mnalipa, wanalipa kwenu au wanalipa ofisini? Kuna mtu ofisini pale.
Wanalipa ofisini, mlipo nyie.
Kwa hiyo hata mlikuwa mjini kiasi gani kinapokelewa?
Hatujui. Kwa sababu hata wale wateja nao tunawaambia sometime, sisi bwana hatujala na njaa inatuma tangu asubuhi tupo hapa. Sasa wale wateja wale, kama mtu ndo akikupenda akikutunuku, anakaa huko anakuletea chakula kula. Siku akikaa akija pale anakuleteni vyakula, anakupikieni, mnaletewa mnakula. Lakini kusema labda yule mama atakujalieni kwa kula hakuna. Ukitaka chakula ununue kwa pesa yako, ukitaka sijui mafuta ununue kwa pesa yako, kila kitu cha kwako.
Na hiyo pesa yako ulikuwa unapewa kwa siku au kwa mwezi?
Kwa mwezi mnapewa.
Kwa mwezi ndio unapewa.
Ndio shilingi ngapi ya Kitanzania? Unajua?
Hapana, sijui.
Na aliyejadili kuhusu malipo alikuwa nani? Ulikuwa wewe au ni agent wa huku ndio wanakubaliana nao kule?
Agent wa huku ndio wanakubaliana na huko, wanakubaliana huko.
Kwa kila kitu kinakuwa kimepangwa kutoka huku.
Kila kitu kinapangwa huku huku Tanzania, sio kwamba labda yani kuhusu masuala ya mshahara nakwambia. Na sometimes wengine wanaweza kaambia bwana wewe unatoka huku unalipwa 200,000, ukienda kule unalipwa 50,000. Upati pesa ile ile hata siku moja.
Na hakuna mkataba mnaosaini.
Namna mkataba.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lillian Mwasha. Leo niko na kaka yangu Albert Msando, tunaongelea mambo mazito sana ambayo yanawatokea wasichana ambao wanatoka safari, wanatoka Tanzania, wanaambiwa kuna kazi huko Dubai, kuna kazi Oman, waende wakafanye. Story mmezisikia. Ninaenda kumwachia kaka Albert Msando atuelezee Kitanzania, kihaki za binadamu hii tunafanyaje na inakuwa vipi. Kaka Albert, back to you. Story umezisikia. What is this? Yani nimechoka kichwa, miguu, mikono, everything. Hii ni nini na tunafanyaje sheria?
Kwa jinsi ambavyo tumesikia kwa walioeleza wadogo zetu hapa ni kwamba tatizo hili tumeona kwamba lipo, kwa sababu kama wanavyoeleza wenyewe wao ndio wachache ambao wamefanikiwa kurudi, lakini mpaka sasa bado kuna Watanzania wengi tu ambao wako huko na sio Oman peke yake na maeneo mengine ambao wanatumikishwa hizi kazi.
Yeah. Ambao wako kule. Yeah.
Kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba huu ni mfumo wa kisasa wa utumwa, kwamba ni slavery ambayo ni ya kisasa tu, kwa sababu unapomchukua mtu kumfanyisha kazi, haumlipi ujira wake, unamnyanyasa, unamlaza chini, unamnyima chakula, unamnyanyasa kwa kumfanyia mambo kama hayo ya kumtekenya na kufanyaje, huo ni utumwa.
I'm telling you. Kabisa.
Lakini kama unavyoliona tatizo walivyoelezea wakina Zawadi na Maimuna, ni kwamba tatizo linaanzia nyumbani.
Kabisa.
Mimi sio muumini wa kuangalia matokeo, ila lazima uangalie pia chanzo. Sasa na chanzo cha kwanza kwamba ni hali duni ya maisha ya wadogo zetu ambao wanakutana nayo, ambayo hii wao wenyewe wawili wameita kwamba ni kila mtu ana njia zake za kutafuta maisha.
Kweli.
Lakini njia ya kutafuta maisha inategemea zaidi kwamba uko katika hali gani, kwamba unafika mahali ukishakuwa desperate kwamba chochote kinachokuja mbele yako utakifanya, haya ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha kwanza ambacho tunakiona. Lakini jambo la pili ambalo naliona ni kwamba kuwa na mifumo dhaifu ya kudhibiti mambo kama haya kutokea. Kwa sababu sasa kama mtu kwa kipindi cha huko nyuma, nilikuwa nasisitiza sana kuuliza ilikuwa mwaka gani, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia tulikuwa tuna mfumo wa aina gani wa upatikanaji wa passport.
Yeah.
Kwamba unaona kwamba mtu anaweza akatoka, huyu kasafiri kama Hadija, huyu amesafiri kama Batuli, ambapo lolote linaweza likatokea, kwa sababu angepata tatizo labda kufariki au kufanya chochote, tungekuwa tunatafuta ndugu wa Batuli, ambao hakuna ndugu wa Batuli kwa sababu aliyoko kule ni Zawadi, aliyefariki kule ni Maimuna, labda Mungu ameepusha.
Hiyo sasa. Batuli. Yeah. True.
Lakini ni kwamba tulikuwa tuna mifumo ambayo ilikuwa inaruhusu mpaka mwaka 2017 kwamba unaweza mtu akaenda akatengeneza passport kwa jina la mtu mwingine tofauti na ikatumika, mtu akasafiri.
Yeah.
Unaona ni hatari kiasi gani ambayo tulikuwepo nayo, lakini nashukuru Mungu kwamba tuna mfumo mpya wa upatikanaji wa passport.
Yeah.
Na hili ni jambo ambalo kuna watu wanalalamika kwamba inachelewa, inachukua muda mrefu, wanauliza maswali mengi na nini, lakini huu ni mfano halisi ambapo ni vyema Watazamaji wakaona kwamba kwa nini swala zima la passport lazima lifanywe kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu kama mpaka mwaka 2017 bado passport zilikuwa zinaweza kupatikana kwa njia ambazo sio sahihi.
Yes. Kiurahisi sana.
Kwa hiyo ni hatari tunaweza tukaiona. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, kwamba mifumo yetu ya udhibiti kidogo ilikuwa iko porous, ilikuwa inaruhusu mambo kama haya kutokea, ambapo ni tatizo letu sisi la udhibiti.
Yeah. Yeah.
Lakini pia la tatu kwenye hili ambalo linaendana hivyo na mfumo ni kwamba mtu anapoamua kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu, lazima utaratibu uwepo wa kutaka kujua kwamba huyu mtu anaenda wapi na kwa sababu zipi pale airport.
Kabisa, pale airport. Yes.
Ni haki ya kila mtu kuwa na uhuru wa movement, lakini uhuru pia una mipaka yake.
Kabisa.
Uhuru pia una mipaka yake. Mtu anakwambia kwamba kwa nini kama mimi nataka kusafiri niulizwe barua ya invitation kutoka nje ya nchi. Sasa watu ambao katika nchi yenye watu milioni 55, watu wenye uwezo wa kusafiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania na kujikimu wenyewe bila kuhitaji msaada wowote hawawezi wakazidi milioni 5.
Yes. Yeah. Ni kweli. Takwimu nzuri kabisa hiyo. Ni kweli.
Hiyo I can guarantee you, haihitaji kuwa na akili ya kwenda Mars kufahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa watu milioni 50, Watanzania milioni 50 hawawezi wakatoka nje ya mipaka yetu wakaenda huko wanakoenda wakajikimu wenyewe bila kuhitaji msaada.
Ni kweli.
Kwa tunaposema kwamba ni lazima kuwe na barua ya invitation, hatuangalii hawa watu ambao hawazidi milioni 5 wenye uwezo wa kusafiri bila kuhitaji barua ya milioni, barua ya mwaliko, bali tunaangalia Watanzania milioni 50 ambao endapo watatoka bila kuwa na barua ya mwaliko au kujua kule wanakoenda wataishije, ndio tunaoangalia na lazima tuwalinde.
Yeah.
Kwa mfumo wetu wa kutoka ndani ya mipaka ya nchi yetu lazima uwe unabana zaidi, kwa sababu ni watu wengi ambao wanahitaji kulindwa haki zao wanapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Ni kweli.
Kwa sababu jukumu la nchi yoyote, la utawala wowote au mamlaka yoyote ni kulinda haki za mwananchi wake ndani na nje ya mipaka.
Yeah. Kweli.
Hilo ndio jukumu la serikali. Sasa hii kinachotuonyesha hapa kutoka tu kwenye upande wa haki za binadamu, lakini unaangalia pia kwenye upande wa utawala ni mambo gani yanapaswa kufanyika na ambao wamepewa majukumu ya kiutendaji kwenye nafasi mbalimbali. Na airport ndio sehemu ambayo lazima wahakikishe kwamba wanaboresha mifumo yao ya udhibiti, ili mtu anapotoka basi tujue kwamba anaenda wapi na anaenda kufanya nini, na akifika kule anapata protection ya aina gani.
Kweli. Kufanya nini? Yeah. Yes.
Balozi zetu zilizoko huko nje pia na zenyewe ziangalie ni jinsi gani zinaweza zikawa na njia ambazo Watanzania wakifika kule wanajulikana wako wapi, kwa sababu hao ni wachache ambao wameweza kutoroka na kurudi, lakini kuna wengine ambao hatujui mpaka saizi kwa majina wanayotumia huko, wakina Batuli wengine, wakina Hadija wengine hawafahamiki. Na hii sio nchi za Uarabuni peke yao, kuna wengine ambao wamekimbilia South Africa wapo huko,
Marekani pia.
Marekani wapo, Uingereza wapo.
Yeah. True.
Sasa na haya matatizo yanaenda kwa pande zote, kwa pande tofauti tofauti. Kuna wengine wenyewe tu kwa makusudi kabisa wakifika kule wanaamua kuchoma nyaraka zao zile za halisi, wanachukua nyingine. Kuna hawa ambao wanaondoka na nyaraka ambazo sio halisi, wanakosa zile pale. Sasa haya ni matatizo ambayo yapo na yanawakumba Watanzania tofauti tofauti.
Albert, kuna Mtanzania ambaye anatuangalia sasa hivi na yuko Uarabuni kwa mfano, au yuko Marekani, anapitia matatizo anayopitia sasa hivi. Haki yake inakuwa vipi? Anafanyaje fanyaje? Kama hawa wameweza kutoroka na wakaweza kupewa passport, yule ambaye hata passport hana na anatusikiliza na anataka kuchoropoka arudi, anafanyaje fanyaje ili aweze kurejea?
Ya, sasa hili swala umeliuliza linanifurahisha kwa sababu hana cha kufanya, kwa sababu kwanza hana jina.
Yeah. That's the thing. Yeah.
Kule anaitwa Mwatumu wakati sisi tunajua ni Ana.
Imagine that.
Passport aliyemnyang'anya yupo Oman, ni mtu wa Oman, sio Mtanzania.
Jesus.
Aliyemsaidia kuondoka hapa hatumjui.
Imagine.
Umeona? Kwa hiyo afanye nini? Ushauri wangu mimi ni kwamba kama ana bahati ya kutusikiliza, sijui atakuwa anatusikiliza kwa kutumia njia zipi, kwa sababu tumeambiwa hawatoki, simu zenyewe ndio hizo mpaka wapewe, na unajua kabisa Uarabuni kule mambo ya social media na nini hayapo.
Yeah.
Nadhani mimi nitakaoangalia ni ndugu walioko Tanzania ambao hawa ndio rahisi kutusikiliza. Sasa kama kuna ndugu yoyote ambaye anafahamu kwamba ndugu yake aliondoka kwenda Oman au ndugu yake hajulikani hayupo na inawezekana kwamba aliingia katika mkumbo huu, basi huyo ndio mtu ambaye Lili mimi nakushauri kwamba tumlenge huyo, kwamba watoke waende kwenye vyombo husika, aidha ni uhamiaji au polisi au hata kwenye serikali za mitaa walizopo pale, kutoa taarifa kuhusu ndugu zao kwamba bwana, hapa kuna Hadija ambaye tuna mwaka wa pili hatujamuona, hatunahisi hatujamsikia kwa kipindi hiki cha miaka miwili, basi hebu tujaribu kufuatilia taarifa zake ziko vipi, kwamba inawezekana labda naye alitoka.
Yes. Yes. Sawa. Yeah. Hatujamuona.
Kwa wenzetu kuna mfumo wa kutoa missing person report, kwamba mtu ikikaa zaidi ya masaa fulani hujui yuko wapi, unapaswa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi kwamba bwana, hizi siku mbili tatu hapa huyu mtu haonekani. Sasa bahati mbaya kwenye nchi zetu zinazoendelea, Lili, unaweza ukapotea siku 4 watu hawajui, kwa sababu na wewe huna tabia ya kuaga, kwamba una tabia ya kwenda unaenda kuzurura huko unarudi baada ya siku 3 siku 4 na nini.
Imagine.
Lakini sasa mimi ni washauri Watanzania ambao wako hapa nchini ambao wanahisi kwamba ndugu zao wanaweza wakawa waliingia kwenye mkumbo wa kwenda kutafuta maisha nje ya mipaka yetu na hawajawasikia zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili, basi na wana wasiwasi, wakatoe taarifa kwenye mamlaka husika ambazo ni polisi au kwenye serikali za mitaa au uhamiaji, ili waweze kupata msaada.
Yes.
Maana sasa tutakapoanza kuangalia kwamba haki zao ni zipi, haki zinajulikana. Ili tatizo sio kuhusu kwamba labda hawana haki. Haki zinajulikana kwamba mtu hapaswi kutumikishwa, hapaswi kunyanyaswa, hapaswi kutengwa kwa ajili ya rangi yake, anapaswa kupewa ujira anapofanya kazi.
Yes. Yes.
Na nchi zote hizi ni haki, kwa sababu hizi ni haki za kimataifa ambazo hakuna mtu ambaye anapaswa kuzivunja.
Yes.
Lakini sasa jinsi ya kuzitekeleza, jinsi ya kuzisimamia, lazima ujue kwamba haki ile inavunjwa. Sasa taarifa unaipataje? Mtu pekee anaweza kupa taarifa ni victim mwenyewe, muhusika, ambaye tushasema sasa huyu kashanyang'anywa passport, hatoki nje, hana mawasiliano, hawezi akatoa taarifa.
Yeah.
Sasa yule ambaye ni mtu wake wa karibu ndio mtu pekee tunaweza tukamtegemea.
Wakusaidia.
Lakini pia turudi kwa kina Zawadi na Maimuna kwamba wao pia wana jukumu kwa njia moja au nyingine kusaidia serikali na mamlaka jinsi ya kuwabaini hawa watu ambao wanajihusisha kwenye hizi biashara, kwamba wao wawe ni kielelezo sasa cha kumsaidia mtoto wa kike na watoto wa kiume wasije wakagafilika na kuingia kwenye mtego ambao wao walikuwepo.
Na Maimuna. True.
Na nadhani pia utawapa nafasi watoe neno kwa kuwaeleza Watanzania kwamba hao wanaowaambia kwamba ukienda Dubai, ukienda Uarabuni, ukienda South Africa utapata fedha, utarudi tajiri, basi waone ukweli kwamba hawa wamerudi sio matajiri.
Kabisa.
Maimuna amerudi anaendelea kupaka piko yake kama tunavyomuona. Rafiki yetu hapa Zawadi ambaye yeye ni mtaalamu anasema kwamba ana njia zake za majini kusikiliza matukio, anaendelea kusikiliza kwa kutumia majini yake, hajatajirika. Kwa watapata neno ili waweze kujua, kwa sababu tuna na kushukuru kwamba wewe kwa kipindi chako hiki hii message inaweza ikafika, kwa sababu message hii inapaswa ifike kwenye mamlaka husika zinazopaswa kudhibiti na kusimamia,
Yeah. Yeah. Yes.
kwenye mamlaka husika ambazo zinaweza zikachunguza kuhusu wahalifu, maana hii ni uhalifu, kusafirisha binadamu ni uhalifu, tena uhalifu sio kwa sheria zetu za hapa na sheria za kimataifa ni uhalifu, kwa mamlaka husika zijue.
Mkubwa sana.
Lakini pia na Watanzania sasa ambao wanapata tamaa kuona kwamba kuna maisha nje ya mipaka yetu na wenyewe wajue. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, naamini kwamba kwa kupitia kipindi chako hiki na walivyokuja leo hao washirika au stakeholders watakuwa wamepata ujumbe.
Yes. Yes. Safi sana kakaangu. Zawadi, nitaanza na wewe. Uko na kaka yako hapa anaitwa Albert Msando, yeye ni mwanasheria. Kuna swali lolote lile ambalo unataka kumuuliza au msaada wowote ule ambao unafikiria unataka kuuliza kwa kisheria kwa yaliyotokea? Kwa mfano, hela zako zilichukuliwa na vitu kama hivyo, walikunyanyasa labda kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kabla sijakupa muda wa wewe kuongea na kumshauri msichana anayekuangalia, dakika mbili tu.
Labda Kwa mimi hela zangu zilivyochukuliwa huko nilipotokea mpaka nimerudi sasa hivi, sijajua nafanyaje, sijajua naishi vipi, sijajua nini. Kwa sababu hela niliyochukuliwa ni kwa huku Tanzania ningeichange ilikuwa ni 4,300,000 na kama 80 hivi, jinsi tulivyopiga mahesabu. Yaani ni ndogo, lakini kwa asiyekuwa nayo ni nyingi, inasaidia sana. Kiasi kwamba hata kama nilivyorudi ningepata hata kijichumba changu hata kimoja, ingenikizi labda mahitaji yangu madogo madogo yani. Kwa sababu ukishakuwa na sehemu ya kujihifadhi, basi mambo mengine kidogo yatakusaidia. Ushaona? Sasa yani kama haki za binadamu tushafanywa kama hivyo, na wewe ndio mtetezi yani wa yani kila aina ya binadamu ni mtetezi, usibague rangi wala kabila wala anatokea nchi gani. Anapohitaji mtu kusaidiwa inabidi asaidiwe. Unasaidia vipi labda kwa sisi wa Tanzania na nchi zingine kwa tuka haki za binadamu? Unasaidia saidia vipi kuwapa maelekezo au kusema ngazi za sheria wafanye hivi wafanye hivi ili wapate kujisaidia ni kwa matatizo yaliyowatokea yani?
Cha kwanza ambacho kwa ujumla ni ushauri, kwa sababu kazi ya mwanasheria ni kushauri. Kwamba ushauri wa kwanza kabisa kwa mtu yeyote ambaye anataka kwenda kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania au hata ndani ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu wako wengine pia wananyanyasika humu humu.
Tusiende nje ya nchi ya.
Tusiseme tu nje. Kuna watu ambao wanachukuliwa house girl kutoka Mbeya analetwa Dar es Salaam, ananyanyasika pia vile vile, hatoki nje, halipi mshahara, anapigwa, ananyanyasika kingono kule ndani na kila kitu ndani ya mipaka yetu, kwa sababu hili tatizo ni la kidunia. Kwa hiyo wote hawa ambao wanatafuta maisha kama mlivyotumia, ni kwamba ni vizuri wakajitahidi wakapata ushauri wa kisheria, aidha kwa kutafuta kwenda kwenye maeneo ambayo yanatoa ushauri wa bure. Kuna mashirika mengi tu NGOs ambayo yanatoa ushauri wa kisheria bure pale unapotaka kuingia kwenye mkataba wa ajira wa aina yoyote, hiyo itakusaidia. Na hata kama hautapata basi msaada wa kisheria kwa sababu ya gharama ambazo zinahusiana na ushauri wa aina hiyo, basi angalau ujulishe serikali ya mtaa pale unapoishi. Nenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nenda kwa mtendaji wa mtaa au mtendaji kata au mtendaji wa kijiji, mueleze kwamba mimi nimempata mtu fulani anaitwa fulani fulani, amenitafutia ajira, kuhakikisha kwamba huyu mtu anafuata utaratibu uliopo. Huo ndio ushauri wangu kwa watu wote ambao wanajaribu kutafuta ajira, kwamba tumieni mamlaka husika, hata kama ni ngazi ya chini kabisa.
Very good.
Nenda hata kwa balozi wa shina, angalau mtu fulani ambaye yuko kwenye mamlaka atambue, yule atakusaidia kwamba sasa wewe unapelekwa Oman, mkataba wako na wewe anayekupeleka uko wapi, huyu mtu ana ofisi iko wapi. Sasa yule akiona kwamba mbona huyu anakubadilisha jina, mbona huyu hana ofisi, mbona huyu hana hata namba ya simu, yule atakwambia hapana, hii hapa unaenda kupotea. Sasa kama wewe utakuwa sio msikivu na ukaamua kuendelea, ni kwamba hiyo umejitakia mwenyewe. Lakini katika hali ya kawaida, shida yako, dhiki yako isikusababishe ukaamua kutumia njia ya mkato, kwa sababu ukishaenda kupata matatizo kule huwezi ukarudi huku ukadai haki, kwa sababu mimi nitakuwa wazi, sitakudanganya ili ujione kwamba una haki.
Kweli.
Wewe hapa uliondoka kama batuli. Sasa anayeweza kudai haki ile ni batuli. Sasa kama ulishiriki kwenye jambo ambalo sio la kisheria, huwezi ukadai haki kwenye jambo ambalo halikuwa la kisheria, kwa sababu sheria inasema kwamba unapokuja kudai haki uje na mikono misafi.
Aya. Nakuelewa. Yeah.
Huwezi ukaja na mikono yenye tope alafu ukadai haki.
Alafu kadai haki.
Kwa hiyo sasa hapo inakuwa ni ngumu sana. Umeona eh? Utasema kwamba haki yangu ya kibinadamu imevunjwa, lakini wewe ndio umeshiriki katika kuivunja ile haki yako ya kibinadamu, kwa sababu uliondoka hapo ukijua wazi kabisa kwamba mimi sio batuli, nikaenda kama batuli.
Mimi sio batuli.
Kwa hiyo ulishiriki kwenye ule uhalifu kwa njia moja au nyingine. Sasa sababu zilizokufanya ukashiriki kila mtu anazielewa kwamba bwana, mimi nilikuwa na shida hivi na nini na kila kitu, lakini tunasema hapana, dhiki yako na shida yako isikusababishe ukaenda ukavunja sheria.
Yes.
Huo ndio ushauri ambao nautoa kwamba hakikisheni hata kama una shida kiasi gani, fanya jambo ndani ya misingi ya kisheria, ili pale utakapokuja kudhulumiwa au kunyanyasika, basi unaweza ukaidai haki yako na inakuwa ni rahisi zaidi. Huo ndio ushauri ambao mimi naweza nikautoa.
Very good, Albert. Thank you so much. Zawadi, una neno lolote labda la kusema? Sio Zawadi, Maimuna.
Mie ushauri wangu nawaambia Watanzania wenzangu, wanawake, wanaume, kule sio kuzuri. Kwanza mimi mwenyewe hivyo hivyo, yani niliumwa, nimerudi huku kwanza nilikuwa naumwa. Kwanza kule nilikuwa nikilala hivi naona watu wananijia, alafu yani kama wananipima pima, huyu tunampima huyu sanda yake, huyu sijui vipi, yani kama watu wananipima pima hivi.
Hey. Wanakupima sana.
Yani wananipima yani huyu sanda yake sijui kilomita fulani, sijui hivi na hivi na hivi. Nikikaa hivi nashtuka. Yani nirudi huku naumwa. Naumwa sana naumwa. Nikikaa hivi naweza nikaliona jitu limenisimamia hivi. Yani sio kwamba sio nimelala, sijalala, nipo macho.
Unaona kwa macho au kwenye ndoto?
Sasa nikikaa hivi nikishtuka hivi simuoni tena. Yani nilipata shida sana, niliumwa sana. Hayo matatizo, nimepata shida. Nawaambia kule sio kuzuri. Kwanza kuna mashetani sana mengi, mengi sana mashetani kule. Sio wazuri sana Tanzania kule msiende.
Sasa hamjarudi nayo huko.
Na mashetani Albert.
Ndio hayo yalokuwa yananisumbua.
Tuyaombea hapa, msikute mmeingia nayo huko ndani. Maana mimi nimeanza kusikia kama kuna mtu kama ananipima sanda na mimi.
Kama una
Yaani iko kule iko vipi?
wewe Albert.
Kwanza ukitoka huku na mashetani hawakutaki.
Hawakutaki kabisa.
Wanakuuliza kabisa.
Ah, sasa wanajuaje kama una mashetani?
Wanajua.
Agent hapo kwanza anza kukuuliza, wewe una mashetani?
Sasa unasemaje?
Sina. Ukiwa na mashetani umeharibu kila kitu, kwa sababu kule ndio unaweza ukadanganya, kwa sababu kule kulivyo ni jangwa.
Sasa unadanganya kama una mashetani sina, lakini una
Kwa hiyo ukifika na mashetani yako yanaweza yakapigana.
yanalipuka.
Ukipandisha utaumbua vitu vya watu. Na ndio maana nikasema Mwarabu atajiriki paka yani atoe msukule. Yani kama Mwarabu atajirika, mtoto wa kwanza wa pili ndio maisha yake yanaenda. Unaweza kukaa hivyo ukamuona paka, huwezi kuamini kama huyu paka. Unakuta paka mzuri, yani paka, yani unaona kabisa paka kama ana sura ya mtu. Kwa sababu wewe unanyimwa chakula, paka mtu anatoka anaenda supermarket au hotelini, hoteli kubwa, anaenda kununua chakula ambacho anachokuja kula paka.
Na wana
Wewe ujala una siku mbili. Analetewa pale chips, analetewa pale na mikuku ya ajabu.
ah, wewe.
Paka anakula chips, paka anakula kuku, paka anakula mayai, paka anakula kitu ambacho anachokula binadamu kilichokuwa kizuri. Paka gani akala kama hivyo?
Na wewe mjala.
Paka anatumia shombo, paka anakula chips, wewe una njaa, hujakula una siku ya pili ya tatu. Mwarabu atajiriki paka, maana kule utakiwa uwe na mashetani. Ukiwa na mashetani, mimi nakwambia Mwarabu atajiriki paka.
Sio wote jamani, sio Waarabu wote watajiri.
Ukiwa na mashetani umeharibu kila kitu.
Ah, kwa hiyo na mashetani wanakukataa wana.
Ukipandisha mashetani tu siku hiyo hiyo, unakikaa siku hizi, unarudishwa kwenu.
Kwa hiyo mashetani wanaogopa. Lakini sasa
Yaani kule ukienda kule hujijui kama una mimba, kwa sababu ukienda kule lazima upimwe mwili mzima. Labda ulikuwa hujui kama una mimba, kufika kule ukikuta una mimba unarudi, ukikuta unaumwa manjano unarudi, huwezi kufanya kazi.
Sasa kwa nini wanaogopa?
Yaani ukikaa pale ukiwa na mashetani unarudi.
Naomba niulize. Maimuna anasema kule kuna mashetani. Wewe unasema ukigundua na mashetani unarudi.
Kule kuna mashetani kwa sababu gani?
Nafikiri kwa nini wanaogopa?
Unaweza ukakaa ukakuta kama kitu kinakutisha. Ni asili kama mashetani, kwa sababu mtu wa kitu kisichojulikana
Ngoja nikwambieni kitu kwanza. Ngoja, kuna shetani na jini. Jini mwingine, shetani mwingine. Shetani anatumiwa, jini anaye ndo unaye wa kichwani.
wa kichwani.
Aha, kwa hiyo wewe ukiwa jini mbaya.
Jini na shetani tofauti. Kwa hiyo ukiwa na majini ndio yanakuonesha yale mambo tafrani zao.
Ah, kwa hiyo yule Maimuna alikuwa anaambiwa na jini, Zawadi alikuwa
Kipi kizuri unatakiwa kuwa nacho?
Ehe.
anaambiwa na jini, yule alimwambia kwamba kuna watu hapa, hii nyumba ulioingia sio nzuri, yule ni jini.
Ehe. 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 Yule ni jini. Jini na shetani tofauti, kwa
Sasa kipi?
Kwa kipi kizuri?
sababu bora uwe na jini.
Hakuna kitu kizuri. Wala hata uwe na
Bwana,
Ehe.
majini ya kichwani inaweza ikakusaidia kwa sababu
hauna.
Yaani majini ndio wa kichwani,
kwa imani.
Naye anayapata wapi?
ndio ambao
Mimi naombeni mnisaidie.
Hamna, unaweza ukajikuta tu kwa sababu huwezi kujua yani.
hamna mwingine tu unazaliwa nayo. Kwa mfano
Oh my God. This is tough.
Kwa sababu gani? Na ndio maana anakuwa hawakutaki,
ulipotokea kwa
Nikipata
kwa sababu ukishapandisha tu mashetani wanajua kabisa huyu atavumbua
mimi nataka mawili.
Albert, what are you talking about?
kitu ambacho
Mimi nataka mawili, nataka jini moja na shetani. Ambaye labda kama nikienda mahakamani hivi leo naamka naenda na shetani, alafu kesho
hamna
Sasa
naenda.
bwana.
ushaambiwa shetani baya, jini ndo
Shetani linatumiwa.
Sasa naweza ile shetani labda mimi nikatuma, kwa mfano nikamtumia Lili likanifanyia kazi yangu. Ndio maana nataka yote
Hauwezi ukatuma kama unavyosema wewe yani.
Kwama wale
Yaani kwa sababu ngoja kwanza, Mwarabu Qur'ani iko hapa. Anaijua.
Sababu kuna rafiki yangu mmoja mimi namfahamu anaitwa Bananga, yeye ni jini au shetani yule?
Subiri kwanza.
atakuwa na kitu.
Bananga atakuwa ni jini au shetani.
Mwarabu kama Mwarabu Qur'ani iko hapa. Kwa hiyo Mwarabu kama Mwarabu anaweza kukutengenezea kitu kwa kupitia Qur'ani. Akakutengenezea kitu kwa kupitia Qur'ani. Na ndio maana utakuta unaweza kukaa kusikia Kama upepo umepita, kumbe ni jini kakutumia. Hata kama ndio hivi ukiwa legelege nini wala nini, lazima uswali muombe Mungu wako.
Usali.
Na ndio maana mimi nilipokuwa nakaa nilikuwa nashika hapa nasoma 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 kidogo ile hali inanipotea.
Mi dada Lili nakushukuru kwa sababu naona kama basi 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 mimi basi imetosha.
Jamani, majini na mashetani sisi hatuyaamini, tunaamini katika nguvu za Mungu na Mungu ndio aliyetuarudisha nyie, na muendelee vizuri, hamna majini wala mashetani.
Sema.
Naitwa Lillian Mwasha, kipindi ni WomenMatters, nilikuwa na kakaangu Albert Msando, tumeongea mengi sana. Zawadi bado ana kitu cha kuongea kabla.
Mimi nachotaka niongee kwa Watanzania wenzangu labda waliokopo Oman na waliokopo huko ambao unatarajia kwenda. Kwanza kule hamna mjumbe, hamna mwenyekiti, hamna ofisi yote ambayo utakaenda wewe kule utaijua. Kwa hiyo ukisema hivi nikipata matatizo naenda kwa mjumbe, nikipata tatizo naenda polisi. Ukienda polisi ndio umejisumu. Kwa sababu polisi Mwarabu, ofisi ya Waarabu. Ukienda polisi lazima useme utoroke niende polisi, sababu anaweza kunisaidia. Ofisi polisi lazima atakuuliza ofisi yako ipi. Uijui ofisi, una namba ya ofisi au una kikadi cha ofisi, kwa sababu lazima upewe kikadi. Ukionyesha kile kikadi unajua kabisa huyu katoka ofisi fulani. Wakikupeleka ofisini umeumia. Kama unataka ujisaidie ondokane nayo matatizo. Na Mtanzania mwenzangu kwamba sikwambii wewe kwamba ujisaidie, wewe nakukataza usiende, usisubutu. Ila aliyekuwepo kule nataka akitaka ajisaidie atoroke pale kama anajua yupo karibu na barabara, ila asichukue nusu saa au lisali moja, ajue kabisa hapa nishapata nini, taxi. Toroka, mwambie dereva taxi kwamba nataka kwenda Safara Tanzania.
Safara.
Safara ni jina la Kiarabu, wenyewe wanaita Safara Tanzania. Lakini kwa Mtanzania wewe sema nataka kwenda ubalozi wa Tanzania. Wewe unajua mwenye kule ajui Kiswahili, wewe utakaye taxi utakaye kodi. Ila mwambie nataka kwenda, yani ukisema balozi Tanzania anaelewa, au Safara Tanzania, kwa sababu kule wengi wanajua Kiarabu, hata kama ikiwa mtu Muhindi nini anaendesha gari Kiarabu anajua. Mwambie nataka kwenda Safara Tanzania, akupeleke Safara Tanzania. Hata kama akikwambia hela si, ukiwa hela una mkononi, nipeleke Safara Tanzania. Kiasi gani? Kiasi fulani. Ukishafika kule Safara Tanzania, hela wanalipa wao, na wao pale utafanywa process zote za kurudi, passport yako utaipata, utafanywa usafiri yani rahisi sana wa kurudi, hautoteseka, hautopata shida kiasi chochote kile cha shida wewe hautopata ukifika ubalozi wa Tanzania.
Wow.
Kwa hiyo ukitaka kujisaidia ili uepukane na matatizo, uende Safara Tanzania, ukodi taxi, uende ubalozi wa Tanzania, au toroka elekea airport.
Asante sana. Sawa.
Utapata msaada, kwa sababu utakapoenda airport utakutana na Watanzania wenzio ambao wanaojua Kiswahili wanaofanya kazi mure. Ukishakutana na Mtanzania mwenzio utamuelezea kila kitu, umetokea sehemu gani mimi sijui, umetokea hivi sijui, wale watakupa msaada wa kwenda ubalozi wa Tanzania. Au la, kama unaijua passport, kuna alama fulani hivi za passport yako. Ukifunua passport, yani kila karatasi unapofunua juu kuna kama vitobo vitobo hivi vimechorwa kwa namba.
Namba.
Ehe, ukizijua zile unarudi huku bila passport unawaachia. Unarudi kabisa, yani ukizijua zile ndo alama ya passport yako.
Okay.
Yaani ukizijua tu zile namba, una uwezo wa kurudi passport ukaiacha huko huko, ila tena utataka haki yako kama hujapewa hela, lakini kama una hela yako ya mshahara unayopewa, ukitoroka nenda Safara Tanzania au nenda airport. Airport una uwezekano wa kurudi ukizijua zile namba za passport. Za zile zinazofanya kama vitobo vitobo, ehe.
Sawa. Kama A, B alafu na okay.
Wakiziingiza kwenye mashine na kutengenezea karatasi, wewe unasafiri kwa karatasi. Au la, una vitu vyako ambavyo ulivyoviacha, una hela ambayo hujapewa, kwa sababu mwingine anafanya kazi ambaye hela nitakuwekea, kumbe hela hakuwekei. Kama huyo wa Uganda, hela huyo alisema labda anawekewa, kumbe hela hajamwekea, akaona huyu siku inafikia kuondoka kupata hela yake, ndo akaamua kumuua ili hela wasimlipe.
Sawa.
Hiyo ipo. Kwa hiyo nenda airport au nenda Safara Tanzania, watakupa msaada mkubwa sana. Ukienda Safara Tanzania airport pale watakuelekeza, yani watakuchukua tu, yani watakupa msaada.
Sawa.
Huwezi ukateseka hata siku moja ukifika pale. Watakupa msaada, watakupeleka hata Safara Tanzania ukapata msaada ukarudi.
Dada Zawadi anasema nenda Safara Tanzania. Safara Tanzania ni ubalozi wa Tanzania. Ubalozi wa Tanzania tunawasalimia, tunawapenda sana, mnafanya kazi njema huko mliko, lakini nataka muendelee kuendelea zaidi. Kama mnaangalia WomenMatters, kuna Watanzania wengi wako katika huo mji ambao wanapitia matatizo. Hakikisha mnafanya proper research kujua Watanzania wangapi wako huko wenye majina tofauti tofauti. Kaka Albert, una kitu cha kuongea?
Hapana.
Thank you so much for listening. Thank you for watching. My name is Lillian Mwasha. Asante kwa Zuri, asante kwa Mirabel. Love you so much. God bless you. Bye bye.